Lakini alizungumza pia vizuri kwa maana ya Alex Ngereza kuhusiana na klabu ya Young Africans na mimi nafikiri tu nikazie hapo, ingawa yeye alizungumza labda kwa lugha ambayo nafikiri kwamba ni bora zaidi akiwa na michezo, lakini kiuhalisia naweza nikasema kwamba kwa huu ukanda wetu wa Afrika Mashariki hivi sasa Young Africans ndio klabu bora kuliko timu nyingine yoyote. Yaani hicho ndio kitu ambacho ukitazama.
Kuna watu watakugomea hapo. Kuna watu utaingia nao vita hapo.
Au Kwa bahati mbaya ni kwamba huo ndo uhalisia na wanasema kwamba Farid Kubanda huwa anasema kwamba kufumba macho sio mbinu ya kufanyaje ya kuikwepa ngumi ya uso. Yaani kama ukifumba macho kama inakuja itafika.
Itafika tu.
Sio, inaelewa. Kwa hiyo wakati mwingine ni kupokea ukweli, kukubali na kujipanga kuona namna gani ambavyo mnaweza mkana ninyi labda mkapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Lakini watu wanaweza wasikuelewe ukisema kwenye ukanda wetu ndio timu bora, unatazama sana nini na nini na nini na nini ili watu wakuelewe, wasije wakaichukua statement yako vibaya.
Yeah, na nafikiri kwamba kitu cha kwanza ambacho tukiangalia tunaangalia in terms performance. Kwa maana kwamba angalia idadi ya michezo ambayo klabu ya Young Africans imecheza, afu angalia winning percentage, yani asilimia za hii michezo ambayo wameshinda. Ukienda kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, Young Africans ndio timu ambayo imekuwa na uwiano mkubwa zaidi wa kushinda michezo yake kuliko klabu nyingine yoyote.
TV3, TV3, Game on.